WCB itambulisha msanii wake mpya kutoka mjengoni mwa Wasafi. Ilizuliwa siku hiyo, ilizuliwa na viongozi mbalimbali na wasanii mbalimbali kumtambulisha msanii huyo pia Dvoice. Dvoice chimbuko lake ni mwanamuziki wa Singeli kutoka Tanzania. Lakini kiukweli leo tutapiga story na BaroBaro kwa muziki wa Singeli kwenda international zaidi. Je, hii swala BaroBaro unaliongeleaje ya kusaini mkataba Dvoice na Wasafi? Je, Singeli itaenda far away jinsi inavyofikiriwa kwa watu wengi pia?
Kuona na uona mbali, na pia kuwepo kwenye management kama WCB kwanza ni tunu ya kila mtu, lakini kwa mtu anapata nafasi ya kusainiwa, yani mziki wako utasapotiwa sana, kwa sababu kutoka na Wasafi wanafanya kazi ya mziki na tunaona baadhi ya wasanii ambao walishawahi kutoka pale hiyo. So pia kwa msanii wa Singeli pia kupata nafasi ile, tunaona vile tunauona mbali mziki wa Singeli kama atapata nafasi ya kupromotiwa kama walivyokuwa wanapromotiwa wengine. Kwa hiyo kwetu sisi wasanii wa Singeli tunaona kabisa mziki wetu unakwenda mbali zaidi kutoka na yeye, kama tunaona ni support ambayo atapewa kama walikuwa wanapewa watu wengine. Kwa hiyo so far unaenda kuwa mkubwa zaidi tofauti na hapo ulipokaa. Kwa sababu mwanzo ukichukulia muziki ulivyokuwa unaanza na hapa pia ulipofikia, hata pia watu ambao wamechukua muziki sasa kuusimamia, ni muziki umekuwa, kwa sababu sio yetu kusainia, kwa sababu mwanzo muziki ulikuwa una dhana tofauti kwa jamii, hata kwenye vyombo vya habari ukiangalia vile ambavyo ulikuwa unafanyika zamani, lakini kwa sababu chochote kile chenye nia na ambacho kinaonekana kama kikiboresha kinakuwa kizuri, kama ulivyokuwa unachukulia muziki wa Singeli zamani kwenye maazi yake, ulikuwa unachukulia muziki fulani hivi wa kiuni na mazingira yake, lakini sasa hivi unakuwa unaboresha siku hadi siku. Kwa hiyo pia hata kama akipata mtu mwenye jicho la kusupport muziki, especially muziki wa Singeli umeshikwa mkono na watu ambao wanasupport muziki, unakwenda kuwa muziki mkubwa zaidi. Kwa hiyo kutoka na zamani ilikuwa hauna support kubwa, lakini ni muziki pia wenye power kubwa. Yaani wenyewe hata kama usipo promote vile kwamba una vile viashiria vya kuwa na nguvu kubwa sana. Hayupo mtu asiyekuwa na ndoto ya kuwa kwenye management, ila inategemea unakuwa kwenye management gani, sababu bahati ya mwenzako si ile mlango wazi, na kila mtu anaishi katika ndoto hizo kwa kupambana. Siku moja nitapata nafasi labda ya kusainiwa, hata kama isiwe hivyo, lakini muziki hauwezi kusimama hata kama usiposainiwa.